Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Kwa mtazamo wa kawaida unaweza kuuzani au unaweza kufikiria kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat ni mchezo mgumu sana. Ni mchezo ambao una mambo mengi kweli kweli, either kwa Young Africans au kwa AS FAR Rabat. Yaani mchezo umekaa kigumu kweli kweli au umekaa kimtihani kweli kweli, lakini uhalisia ni kwamba Young Africans ana chansi kubwa sana kuliko AS FAR Rabat kwa sababu Young Africans tayari ana hesabu mbili za kumalizana, kwa sababu haiwezekani kwa namna yoyote ile AS FAR Rabat kumfunga Al Ahly, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia ni ngumu pia kwa klabu kama AS FAR Rabat kumfunga Yanga direct, kusema hivyo itakuwa imenyoka sana. Yaani AS FAR Rabat kumfunga Yanga pia ni jambo ambalo ni gumu, lakini ni rahisi sana kwa Young Africans kumfunga AS FAR Rabat. Sababu ni hizi hapa. AS FAR Rabat atakuwa nyumbani, lakini AS FAR Rabat atakuwa na pressure kubwa sana la kuweza kufanya kucheza na Young Africans kwa sababu yeye ana mtihani mkubwa kwenda kucheza na National Al Ahly. So kama ana mtihani mkubwa, pressure hilo litampelekea yeye kukosa ubunifu zaidi wa kucheza na Young Africans. Hasa kumbuka Young Africans ni miongoni mwa timu ngumu sana katika michuano hii. Ukiangalia ndio timu ambayo imeonyesha performance nzuri tangu mechi ya kwanza mpaka mechi hii ya nne ambayo wameshacheza. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha kwamba ipo vipi. Safu ya ulinzi ya Young Africans imekaa vizuri sana, wanajilinda kwa nidhamu, wanajilinda kwa ubora wa hali ya juu, afu wako strict sana. Viungo wa Young Africans ni bora zaidi ya viungo wa AS FAR Rabat, lakini pia hata washambuliaji. Sasa hesabu za Young Africans yeye ni kwamba akipata alama tatu kwa AS FAR Rabat anaenda kumalizana na Jays pale nyumbani, game over. That is, yani ndio hesabu nyingi ambazo Young Africans wanazifanya, hakuna kingine. Lakini AS FAR Rabat anawaza game moja tu ya Young Africans, sababu game ya National Al Ahly sio game ya mchezo kwa Ahly. Ahly huwaga hachekeshi, Ahly hachekeshi na wala hachekelei maovu. Kwenye mechi ambazo Al Ahly huwaga sio wa mchezo mchezo, ni kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mechi ambazo huwaga anakuwa wa moto. Sasa miongoni mwa wachambuzi wanasema kiwango ambacho Young Africans yupo nacho ni wazi kinaonyesha kwamba ni miongoni mwa klabu bora ambazo mpaka sasa zinatishia amani kwenye performance ya michuano ya ligi ya mabingwa, na kuna uwezekano mkubwa sana wa Young Africans kushinda kwa sababu Young Africans ndiye ambaye ana alama nyingi sana kwenye timu ambazo zimecheza vizuri mpaka hivi sasa, na ni miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha bado zina uhakika wa kufanya vizuri au kufanya bora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukizingatia Young Africans safu ya ulinzi namna ambavyo ipo, lakini pia approach yao ambayo wanaingia nayo wakiwa wameshinda mechi moja, wamesale mechi moja na kupoteza mechi moja. The same to AS FAR Rabat ambaye anakutana na Young Africans, alipoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans, akashinda mchezo mmoja dhidi ya JS Kabylie, akasale mchezo mmoja dhidi ya National Al Ahly. La sasa kisasi ni kwamba FAR Rabat anatakiwa ashinde mechi ya Young Africans ili aondoe ile head to head, not one goal, inatakiwa ashinde magoli mawili. Ndiyo mtihani unapoanzia hapo, yani ashinde goli mbili tena mbele ya Young Africans ni jambo ambalo ni gumu. Kwa hiyo unapokuja kupata tafsiri halisi kwamba there is a difficult issue for Ahly AS FAR Rabat kuwini kuliko Young Africans kuwini kwa AS FAR Rabat, kwa sababu Young Africans anaingia under pressure na anaingia akiwa anajua anaweza kulimudu temperature na pressure la mchezo. So AS FAR Rabat kazi wanayo.